Ya makosa yako binafsi ambayo mwenyewe unafanya bila kushinikizwa na mtu. Lakini kwenye hii mechi kuna makosa ambayo Fountain alikuwa anafanya ambayo alikuwa anatokana na shinikizo la wapinzani ambalo alikuwa analipeleka kwenye lango lao. Kwa mfano ili goli la kwanza ambalo nilizungumzia hapo ni goli ambalo kosa la kiuzuiaji alikuja tu kutokea kusikojulikana. Ilikuwa inatokana na shinikizo ambalo Yanga liliweka kwenye kuoverload upande ambao Mtenje alikuwa anacheza mpaka ile cross inakuja kupigwa. Kumbuka aliyekuja kuipiga ile cross wakati amemaliza uwanja sio winga wa Young Africans, ni mlinzi wa
Kushoto.
Kushoto Shadrack Boka.
kushoto ambaye Shadrack Boka ambaye aliongeza namba ya watu ambao alikuwa anaenda kucheza kwenye ule upande, ndiye ambaye anaenda kuipiga ile cross. Tafsiri yake ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni mtu wa tatu, yani mtu kama sio mtu wa tatu, mtu wa pili ambaye anatokea nyuma ndo anakuja kuipiga ile cross.
Mtu wa tatu
Kwa hiyo ni kosa ambalo hata kama nyinyi hamtaki kulifanya, lakini mmelazimishwa kulifanya hilo kosa. Kwa hiyo ni kosa ambalo mnalazimishwa pia na wapinzani kutokana na ubora wao na kile ambacho wao wanaweza akawa wanakileta kwenye meza ya mpira uwanjani.
Ujio wa Mtenje Albano kwenye kikosi cha Fountain Gate pengine hakuonekana kama anakuja kuwa mlinzi.
Yeah.
Na hata wakati kikosi kinatoka tulijaribu kuweka wakati tuko hapa na wachambuzi ambao
Mnapanga lineup.
Wakati mnaweka kwenye
tulijaribu kupanga zile lineup na bahati nzuri tukaulizana baadaye, nikamwambia mtu aliyekuwa field ama eneo la tukio ni kwamba hebu tunaomba Fountain Gate watuambie wanacheza vipi.
Akawavuruga. Utusaidie
Wakatuletea karatasi yao ambayo inamuonyesha Mtenje Albano
anacheza kulia.
namba 2.
anacheza beki wa kulia. Mtenje kiasilia ni kiungo, tunamfahamu. Kiungo mkabaji, amecheza akiwa Coastal, amecheza akiwa Dodoma kabla hajaondoka kuja Fountain Gate. Kocha alikuwa na upungufu wa watu wa kucheza eneo hilo. Licha kwamba Jackson Shiga alikuwepo na ameingia na yeye akajifunga, alikuwa na upungufu wa watu katika eneo lake.
Inawezekana kwenye mpango ambao alikuwa nao alikuwa anatamani kuwa na Mtenje kiwanjani. Yaani mpango tu ulikuwa ni kwamba Mtenje awe sehemu ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye mechi. Lakini ni wapi ambapo anaweza akamfix ama atakuwa kwenye kiwanja, akaona kwamba pengine anaweza akamtumia kama mchezaji ambaye anacheza pembeni upande wa kulia kwenye eneo la kuzuia, na ndio maana kwenye line up alikuwa anaonekana kukaa hapo na ndio nafasi ambayo alienda kuifanyia kazi. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Fountain Gate tayari alikuwa na wachezaji ambao kiasili wanacheza kwenye hizo nafasi. Alikuwepo Jackson ambaye ni ingizo jipya, ametoka naye Coastal Union ameenda kujiunga na timu. Na kizuri ni kwamba ni mchezaji ambaye regularly alikuwa anacheza akiwa na Coastal Union.
Na Coastal Union.
Yaani msimu huu ni miongoni mwa wachezaji ambao ameshapata muda wa kucheza kwenye nafasi na nafasi ambayo kiasili anaimudu vizuri zaidi. Lakini kulikuwa pia na Mtambi ambaye naye pia anacheza kwenye nafasi ya mlinzi wa kulia. Kwa option ya mwalimu kumtumia Mtenje Albano, inawezekana yeye alikuwa ameanza nayo kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi na akaona kwamba ni sehemu ya wachezaji ambao wanatakiwa kuwa kwenye mechi, na hakuona kama kuna uwezekano wa kumfanya Mtenje Albano kuwa sehemu ya viungo kwenye mechi. Kwa maana ya kwenye eneo la katikati ya kiwanja mwalimu aliopti kutokuwa na Mtenje, badala yake akawa na Abdalla Kulandana ambaye alirejea baada ya kukosekana kwenye mechi iliyopita kwa sababu alikuwa na kadi tatu za njano.
Na Mtenje katika eneo la kati
Mechi alirejea kwenye timu na akaenda kurudi kwenye nafasi yake ya kiungo cha ukabaji. Lakini kwenye ile eneo pia kulikuwa na Mkoko ambaye Mkoko of course yeye sio defensive as such, lakini anatokea kwenye eneo la kiungo anakwenda kwenye eneo
Mkoko.
la ushambuliaji.
la kushambulia. Mwalimu alikuwa anaona kwamba kwa watu ambao niko nao kwenye eneo la kiungo sio rahisi kuopti kumtoa mmoja kati ya hawa na kumleta Mtenje Albano kwenye ile eneo la katikati, lakini inawezekana nikamtumia Mtenje Albano kama sehemu ya wachezaji ambao watakuwa kwenye majukumu ya kuzuia zaidi. That's why akaenda kumfix kwenye eneo la upande wa kulia, kazi ambayo kwake nafikiri ilikuwa ni ngumu zaidi kuifanya kwa sababu kuna maeneo ambayo ukifanya kosa unajua ni rahisi kupata bima, yani kupata watu ambao watakufanyia backup nzuri kwenye eneo la kiuzuiaji.
Ilikuwa ni eneo ambalo Yanga walitengeneza kama target sasa, kwa sababu pengine timu zinajuana na benchi la ufundi la Young Africans pengine likajua kwamba mchezaji fulani anayecheza eneo lile ni mchezaji ambaye sio eneo lake.
Yeah.
Ulikuwa ni mpango maalum sasa kuanza kutumia eneo la kulia la Fountain Gate kuweza kutengeneza mashambulizi.
Inawezekana kwa sababu kwenye zile dakika, hasa dakika za awali, moja kati ya upande ambao Yanga walikuwa wanautumia sana kupeleka mashambulizi kwenye lango la Fountain Gate, ukiachilia mbali maeneo ya katikati na upande wa kulia, upande ambao Mtenje alikuwa anacheza ulikuwa ni moja kati ya upande ambao Yanga walifika zaidi, na ni upande ambao ulikuwa unaona hata wale wachezaji hatari wa Yanga walikuwa wanapita sana kwenye upande ambao Mtenje Albano alikuwa anacheza. Na Mtenje unajua kwenye hii mechi Ukiachilia mbali kucheza kwenye nafasi ambayo ilikuwa sio asili yake, alikuwa anacheza kwenye upande wa kulia mwa uwanja, upande ambao ni karibu zaidi na mashabiki. Nakumbuka kile ambacho Mtenje alikuwa amekizungumza siku moja kabla ya mechi kwenda kuchezwa, tayari kulikuwa na tension kubwa. Nafikiri pia hata wachezaji wa Yanga walikuwa wanajua na mashabiki walikuwa wanajua. Unaangalia jinsi ambavyo Mtenje alikuwa na touch, yani akigusa mpira unaona jinsi ambavyo mashabiki kama alikuwa anamtoa kwenye reli, yani wanampigia makelele kiasi kwamba anakosa ule utulivu wa moja kwa moja.
Wanabuu.
Sasa sikujua mwalimu huyu alikuwa analenga nini hasa. Mtenje ambaye alikuwa kwenye pressure ya mechi, yani kati ya wachezaji ambao kwa Fountain Gate alikuwa na pressure ya mechi na tension yao ilikuwa ni kubwa zaidi, alikuwa ni pamoja na Mtenje Albano. Bad luck anakwenda kucheza kwenye nafasi ambayo sio asili yake, lakini anacheza pia kwenye nafasi ambayo ni jirani zaidi na mashabiki ambao kila akigusa mpira zile buu zinakuwa nyingi kiasi kwamba utulivu kwake ulikuwa unapotea karibia muda wote.
Rashid, unakiamini na unaheshimu kila alichofanya Mohamed Muya kwenye uchaguzi wa kikosi chake cha kwanza?
Of course. Yeah. Unajua kuna kuchagua wachezaji jambo la kwanza. Kutekeleza mpango wa mwalimu ni jambo la pili, na ambao ni jambo ambalo linahitaji nidhamu ya hali ya juu. Inawezekana mimi kwa namna ambavyo niliona hesabu za Mohamed Muya, kwa namna ambavyo niliona alikuwa anamhitaji Mtenje kwa sababu ya experience yake, na kwa sababu mechi alikuwa anaitaka hata kabla ya mechi yenyewe husika. Hicho ni kitu cha msingi sana. Yaani kuna walimu wengine huwa sometimes dressing room anakuambia nani anataka mechi. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi siko tayari kucheza hii mechi. So unaelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni utayari. Mtenje alionyesha yuko tayari kuitaka ile mechi. So ilikuwa ni ngumu kwa mwalimu ambaye unamuona huyu yuko fit na mtu anaitaka mechi ukamnyima mechi. Manake technically kuna kitu unaweza ukakikosa kwenye timu yako, si ndio? Sasa namna ambavyo aliselect timu yake kwake ilikuwa well balanced, lakini makosa ambayo yalienda kufanyika niliyoyatazama mimi yalikuwa ni makosa ya kinidhamu katika kutekeleza mpango kazi wa kuzuia na wakati timu inaenda kuflow inapokuwa na mpira. Mtenje anacheza eneo la holding midfield, manake umempeleka kucheza beki namba 2. Inawezekana makusudio ya moja kwa moja ikawa sio kucheza beki namba 2, makusudio ya moja kwa moja ikawa ni moja kati ya trick ambayo namba 4 wako ataenda kuwa anacheza kama namba 2, alafu Mtenje kwa eneo lake kiasili atakuja kuziba kwenye eneo la namba 4, maana yake watakuwa wana double kwenye eneo la midfield.
Ulimuona anacheza hivyo? Ulimuona anacheza hivyo kwa jinsi ambavyo wewe unafikiria?
Sasa ndio maana nakwambia hawakucheza, na ndio maana unaona goli la kwanza lilivyotokea, goli la pili lilivyotokea na goli la tatu. Mimi yale makosa ukiacha kwamba nitayatem ni department nzima ya safu ya ulinzi, lakini kuna ni uwiano mdogo wa kujitolea katika mechi. Kwa nini nakwambia uwiano wao umekuwa ni mdogo kwenye kujitolea kwenye hiyo mechi? Goli la kwanza wakati linapigwa, wakati inakwenda, Mtenje alifukuza Mgeveke na Kulandana walipaswa kuwepo hapa. Eneo ambalo alikuwepo Pacome Zouzoua ni eneo ambalo Kulandana alipaswa kuwa too close. So unaelewa? Alafu eneo ambalo Mgeveke alikuwepo, alikuwa eneo sahihi, lakini calculation yake ilikuwa ni mbaya zaidi, ambayo kwa Nobo ilimpa nafasi nzuri ya kublock eneo lile. Goli la pili linakuja kufungwa. Yaani lile goli la pili ndo goli la kipuuzi kuliko magoli yote. Yaani kama ningekuwa kocha, yani wale wanatakiwa unawaita wote wale vile vile kwenye lile kundi.
Yaani kipuuzi kwa nani? Kwa sababu aliyefunga, aliyefungwa na
Umeona? Yaani una wale walinzi wa Fountain. Yaani wale adhabu pekee ambayo unatakiwa kuwapa wale walinzi wa Fountain Gate. Yaani wale vile vile umeona walivyokuwa wamekusanyika ile goli la pili. Wale wote wale unawaita, unawawamba makofi wote wale. Mikofi mikofi mikofi. Kwa sababu gani nakwambia? Kuna siku walikuwa wanacheza Bayern Munchen na Bayern Munchen nafikiri na Augsburg.
wewe unadhani ungekuwa beki ungekuwa beki ambao umepelekea goli hilo kufungwa, ungekuwa tayari kuomba makofi?
Ngoja nikwambie. Nakupa yaani lazima uambe, kwa sababu ngoja nikwambie. Kuna ndio nakumbusha mechi. Nafikiri Bayern na Wolfsburg. Kuna kitendo alikifanya Thiago.
Rashid,
Umeelewa? Yaani kitendo cha kile kitendo Thiago alichokifanya, Pep Guardiola tafsiri ya haraka Tafsiri kwamba huyu ni kama yuko usingizini, akamuita akamuamba mikofi, akaambia arudi tena, kafanya tena kosa kama lile. Kwa sababu gani? Unajua ule mpira wakati unapigwa, unaelewa, ule mpira wakati inapigwa ile cross, Nobo alienda sawa, wakati Nobo anakwenda
Si ndio goli la pili hiyo ambayo ilikuwa ni mpira wa kona ile, sio?
yaani Nobo wakati Nobo anakwenda kucheza ule mpira hapa katikati hapa kulikuwa kuna mabeki zaidi ya wanne, si unaelewa?
Ilikuwa kona ambayo inapigwa hapo.
Umeona Nobo alipokwenda kule, amekwenda huu mpira wakati unarudishwa hapa, umeona askari Kanzu hapa, hebu niambie hao walikuwa wanafanya shughuli gani hapa, si unaelewa? Na kati tayari kuna mtu pale, manake wewe kuna mmoja kaongezeka, mmoja alipaswa kuongezeka, sio mmoja, zaidi ya wachezaji watatu ilipaswa kuongezeka eneo lile, kwa sababu ni mpira ambao nyinyi, yani hawa walichokifanya waliamini ule mpira unatoka nje, si ndio?
Yaani
Waliamini ule mpira unatoka nje. Sasa kwenye mafikirio ya makadirio kiwanjani, haupaswi kukadiria kitu ambacho wewe unaelewa huna uhakika hicho kitendo kinaenda kufanyika au hakifanyiki. So
Rashid, unaamini ile goli ni la kuomba safu ya ulinzi makofi?
kabisa.
Hapana.
Mimi unajua kwa nini? Kwa sababu hebu angalia ule mpira wakati unarudishwa, alafu angalia muda wakati anafunga.
Michael.
Niambie hawa walikuwa wanafanya shughuli gani? Umeona wakati mpira unarudishwa? Hebu angalia watu wanne hapa.
Kona, sikiliza Rashid. Kona inapopigwa shape ya ulinzi huwa inabadilika kutokana na tukio ama mpira ulipo, si ndio? Kwa maana hiyo, baada ya mpira kutoka eneo hili, wale ambao walikuwa pale mbele walijua kwamba jukumu linalofuata la uzuiaji lipo kule nyuma.
Kipa
Na aina ya mpira pia sio mpira wa mguuni, ni mpira ambao ulikuwa ni mpira wa juu.
Nisikilize sasa Mangasole. Nisikilize sasa Mangasole. Wewe umecheza nafasi ya goalkeeper. Unaelewa? Ndio maana huwa tunasema hivi, mchezaji mkubwa huwa ana uwezo wa kutafsiri matukio kiwanjani.
Nani alishindwa kutafsiri matukio pale?
Unaelewa? Wachezaji watatu wa Fountain Gate, ule mpira wakati ushatoka kwa goalkeeper kule.
Yeah.
Obvious, jua kabisa goalkeeper ameshakwenda juu.
Hichi kikundi cha jezi nyeupe au wanne ambao wamekusanyika hapo walitakiwa tafsiri nini?
Umekiona hichi cha Skarika, unaelewa? Umeelewa?
Hebu tuambie.
Ewa. Umeona baada ya kutoka kule, umeona hapa yule mchezaji wa Yanga alikuwa Mzize yule, akati anarudisha ule mpira ndani.
Mzize ndo karudisha mpira.
Si unaelewa? Wakati mpira umetoka kwa goalkeeper, kule kwa goalkeeper. Hawa watatu kuna mmoja atakiwa kufanya follow up ya ule mpira ambao alifikiri ungeenda sehemu nyingine, alafu hawa wawili hapa walitakiwa kuongezeka eneo ambalo alikuwepo Mudathiri haya. Kwa sababu Mudathiri ule mpira ameenda kutapin tu. Ana score. Lakini angalia hawa baada ya kufungwa wamekaa wao wanashindwa hata kumlaumu nani. Kwa sababu ni kitendo ambacho mpira umetoka eneo moja na obvious goalkeeper akishafanya tukio la kwanza usitegemee atarudi kwenye utimamu ule ule wa kuja kufanya save nyingine.
Hebu nisikie mawazo ya Michael.
So kimsingi
Umezungumza vizuri, umezungumza kwamba utawaomba wachezaji makofi ungekuwa kocha, ila mimi usingeniwamba.
asa mimi ningekupa mikofi.
Kiukweli tungepigana.
Na ningekufuta.
Yaani sawa, yaani nifute lakini usingeniwamba kofi kwa goli hili.
Na ni pale pale ningekufuta. Kwa makosa yale
Michael anasema Rashid kwamba ni miongoni mwa magoli ambayo yeye anadai hakuyaona kama ni magoli ambayo yalitakiwa ama ilitakiwa waruhusu safu ya ulinzi ya Fountain Gate. Kuna viashiria vyovyote ambavyo unaona kabisa kwamba ni mpira ambao uliwashinda kwa makusudi au ni mpira ambao pia ulitokana na namna ambavyo ulihamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine wakashindwa kuzuia?
Nafikiri kwenye ile goli ambacho kinaweza kikawa ni lawama kwa safu ya ulinzi ya Fountain Gate ni mpira kupita kwenye zoni yao zaidi ya mara moja, yaani kwenye uso wa goli.
Unapitaje sasa? Yaani mpira unapitaje?
Ndio maana nakwambia, yani kitendo cha mpira kupita kwenye uso wa goli zaidi ya mara moja inaweza ikawa ni tukio ambalo linafanya nyinyi kuingia kwenye lawama, lakini ukiangalia kwenye mazingira yale jinsi ambavyo mpira ulikuwa unapita, kumbuka kwanza wakati kona inapigwa, yes, mpira unapigwa ule mpira wa kwanza wa kona ambao ulipigwa umepigwa kwenda kwenye mwamba wa pili, kutoka kwenye mwamba wa kwanza umeenda kwenye mwamba wa pili ambako mlinda mlango
Mpira umepita kwanza kwa kona, ukarudishwa,
alienda
kitu cha kwanza alichokifanya ni kwenda kuufuata ule mpira, either kudaka ama kuupa daraja, lakini pale sidhani kama alikuwa anataka kudaka moja kwa moja kwa sababu ya mazingira ya mpira.
akaukosa. Akaukosa. Mpira ukarudishwa ukarudishwa tena ukiwa juu.
Alipoukosa ule mpira, mpira umerudishwa kwenye mwamba
Wa pili tena mwingine.
mwingine.
mwingine ambapo Mpira ulipita kwenye eneo la juu ambalo kwenye eneo ambalo mpira ulikuwa unapita kule hakuna mlinzi ambaye angeweza kwenda hewani.
Hamna mtu ambaye sio mlinzi sio kipa, hamna mtu ambaye angeweza kuufikia.
Yaani yes, kwa distance ya mpira kupita juu kabisa ambako hata golikipa ambaye anatumia mikono akiruka kwa namna gani asingeweza kufikia ule mpira.
Asingeweza kuufikia.
Na kwanza alikuwa anatumia nguvu zake bure tu kwenda kufuata mpira ambao unapita juu kabisa kwenye lango. Kilichofanyika kwa Clement kurudisha mpira ndani, nafikiri credit inatakiwa kudondoka kwa Clement Mzize. Achilia mbali aliyefunga goli. Yaani kitendo cha Clement Mzize kurudisha mpira kwa design ile, yeye ndo ambaye anatakiwa kupewa hiyo credit. Lakini ingekuwa ule mpira umepita kwenye mazingira ambayo yanaonekana kwamba mtu anaweza kufanya clearance, mimi ningewapa lawama walinzi. Lakini distance ya mpira ulivyokuwa unapita, yani mpira wa kwanza umeenda juu, golikipa ameenda ametaka kuondosha hapa. Angalia mtu wa kwanza kwenda kureact pale alikuwa ni mlinzi pamoja na golikipa wa Fountain Gate, ambapo kiulinzi unasema wako sawa sawa. Lakini mpira wa pili kwenda kwa Clement Mzize ulikuwa sio rahisi pia kwa walinzi wa Fountain Gate kwenda kureact kwenye ule mpira. Kwa mimi nafikiri ni mazingira ambayo safu ya ulinzi ni ngumu kuwalaumu kwa sababu ya distance ya mpira ambavyo ulikuwa unapita. Yaani Rashid, ulikuwa unataka mlinzi gani aende kwenye distance ile na kuutoa ule mpira?
Sio distance. Mzize angefunga pale pale alipo, angefunga pa, si ndio? Palikuwa hapana shaka. Si unaelewa? Mzize kautoa mpira kwenye eneo ambalo ni gumu yeye kuscore, kaileta eneo ambalo
Rashid.
Kaudondosha ndani.
kaudondosha eneo ambalo nili expect Fountain Gate wangekuwa eneo lile wanashindana.
Alafu unaona
Lakini angalia ule mpira kati Mzize anarudisha eneo lile.
Wakati
Eneo wakati Mzize anarudisha eneo lile mpira, kulikuwa kuna wachezaji wa Young Africans wawili.
ebu
Alafu wachezaji wa Fountain Gate wanne wako nyuma ya wachezaji wa Yanga wawili.
nisaidie hili. Wakati mpira unapigwa kutoka kwenye kona, wakati mpira unapigwa kutoka kwenye kona, safu ya ulinzi ya Fountain Gate ilikaa jinsi ambavyo unataka?
Una set up hivyo kwenye kukaba.
Wakati unapigwa kutoka kwenye kona, yani kabla haujapigwa,
Wakati
mpira wa kwanza unapigwa,
kabla Stefan Aziz Ki hajaupiga, walikaa kwenye shape ambayo unataka.
unatoka huko. Walikuwa hawana shida. Walikuwa hawana shida kwa sababu wakati kona inapigwa ni lazima nyie mkae mbele kwa maana ya kuwahi kuflick ule mpira, mtu anaanza kwa kwanza, alafu kuna wengine mtakaa hapa kwa maana ya kuzuia ile movement ya wapinzani kuingia kwenye box, si ndio? Alafu goalkeeper mnamwachia eneo ambalo yeye atakuwa anaangalia urahisi wa mpira unaweza kudondokea wapi aweze kusave.
Hakuna.
Lakini ya kwanza alivyokwenda juu akawa amekwenda sehemu nzuri kipa. Bahati nzuri beki wake akawa ameanza Makame akawa ameucheza ule mpira ukarudi. Wakati unarudi, si unaelewa? Wakati unarudi manake wale wanautazama hivi, si ndio?
ambapo kule juu hapakuwa na uwezo wote wa kufanya kitu chochote.
Mzize hapakuna, hamna mtu yote ambaye angeweza kufanya chochote, si ndio? Mzize akaenda kuhakikisha ule mpira usitoke. Wakati anaurudisha, umeona lile eneo? Mzize anawapasia wakina Mudathir, hakuna mchezaji wa Fountain Gate pale, kuna wachezaji wa Yanga tu pale. Unaelewa? Yaani pale kuna wachezaji wa Yanga tu. Yaani Mzize anarudisha ule mpira, wachezaji wa Fountain wote wako nyuma ya wachezaji wa Yanga. Sasa pale mlinzi wachezaji wa Yanga au walinzi wachezaji wa Fountain Gate. Manake kimsingi kwenye namna ambavyo walitafsiri lile tukio, si unaelewa? Wachezaji wa Fountain walishindwa kutafsiri vizuri tukio la mpira ambao umekwenda juu, kwa sababu wao ndio watakiwa kuwa mbele ya wachezaji wa Young Africans. Sio wachezaji wa Young Africans wao ndio wako, yani wao wako mbele kuliko walinzi. Na ndio maana Mzize alivyorudisha ule mpira, wachezaji wa Young Africans wako wawili, nyuma kuna wachezaji wanne wa Fountain Gate. Hebu can you imagine? Alafu unakuja kusema hili sio kosa kuwapiga mikofi wachezaji mabeki wa safu ya ulinzi.
Hapana.
Au unawamba mikofi.
Hapana.
Mimi sijakwambia kwa sababu unajua ndio maana nakwambia kuna matukio ambayo ndio maana nimekupa hizo scenario.
Hapana. Hapana.
Jose Mourinho alishakuingiza beki mmoja wa Kiholanzi kwenye mechi ya Champions League, ilikuwa dhidi ya Barcelona.
Kwa nini?
Anaitwa nani? Ulis Dadi sijui kitu kama hicho. Yaani alimpa nafasi, lengo la kumtoa alikuwa ananitoka muda mrefu kidogo. Lengo la kumuingiza yule beki wa Kiholanzi ilikuwa ni kwenda kuzuia eneo ambalo Ronaldinho alikuwa analipressurize sana. Akaenda eneo lile. Yaani kilicho kuingia tu akaenda kufanya makosa. Mourinho wala kujiuliza mara mbili. Muda huo huo akaita kibao kanyanyuka nje. Pep Guardiola kamwamba makofi Alcantara. Kwa sababu unaona vitu kama hivi.
Kwa hiyo
Yaani ni kwa sababu gani end of the day? Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu lile ni eneo ambalo Fountain Gate watakiwa kulinda. Si ndio? Alafu eneo ambalo nyinyi mnatakiwa kulinda, eti nyinyi ndio mpo nyuma ya wapinzani, alafu wapinzani wenu wako mbele kwenye eneo ambalo wanaweza kunufaika. Sasa hapo mnalinda nini?
ile barua
Yaani nyinyi hapo mnalinda nini? Yaani mnamlinda mtu ambaye mnampa nafasi ya faida zaidi kwenye kwenda kuadhibu.
tuangalie kwanza, tutazame kwanza ile barua.
Haiwezi kuwa
Tutazame kwanza ile barua. Umezungumza kwa uchungu, inaonekana kama uliandika wewe. Barua ambayo iliandikwa baada ya muda mfupi tu Fountain Gate kumaliza mchezo wake dhidi ya Young Africans ilieleza maelezo yafuatayo. Fountain Gate Football Club,
Maelezo mafupi sana.
namba za simu kama una tatizo lolote ambalo unaweza ukawasiliana na aliyeiandika, ama namba za simu ama email kama unataka kubishana, basi ulikuwa unaweza kubishana kwa namba za simu huko juu.
kuwasiliana au kata kubishana.
Taarifa kwa umma iliandika, uongozi wa timu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila la heri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024. Hapa hivi barua ya kiofisi huwa lazima iwe na sign,
Of course inatakiwa kwa saini, lakini sasa hiyo si yaani unajua kuna vyanzo.
iwe na muhuri au muhuri.
Yaani chanzo kinaweza kikawa ni kikaifanya barua kuwa rasmi hata kama hakuna sahihi, lakini as long as ina address imetoka wapi, si unaelewa?
Sasa okay.
Hii barua ina address imetoka kwa afisa mtendaji mkuu CEO wa Fountain Gate. Kwa hiyo there is no need saini yake pale, as long as ni taarifa ambayo inatakiwa itufikie Watanzania, wadau wa mpira na wahusika.
Yani
Inawezekana ikawa ni moja kati ya taarifa ambayo binafsi nilisikitishwa.
kwa hiyo hii ni barua ambayo rasmi inakuwa inaenda kwa kocha, sio?
Hii taarifa kwa umma.
Hii ni taarifa kwa umma, sio kwa kocha.
Yaani kwetu sisi.
Yaani kwamba sisi tunataarifiwa kwamba sisi as a club tumeachana na benchi letu la ufundi.
Sio ya kocha. Sisi tunapewa taarifa.
Lakini hapa mlengo wa kwanza alikuwa ni kocha.
Alafu kocha yeye, mlengo wa kwanza ni kocha.
Alikuwa ni kocha.
Yeah.
Sasa kwa hiyo katika ile jopo la kocha ana kocha wa makipa, ana labda watunza vifaa, na watu wa namna hiyo.
Fizio.
Kwa hiyo walivyoona hii barua hakuna mtu yoyote aliyejiuliza kwamba na mimi
Sasa ushaambiwa ni benchi lote, manake ujiulize tena hapo.
Benchi lote la ufundi.
au mimi bado nipo.
Yaani nyinyi yani wakati wachezaji wanacheza nyinyi mpo hapa mnaushauriana hapa.
Wote.
Wote.
Mnatakiwa mnyanyuke kama mlivyo.
Kwa hiyo hapo unapanda gari la timu ama unatakiwa uchukue gari tofauti na hilo kwenda hotelini kuchukua vifaa vyako?
Yaani shughuli ndio inakuisha ishi.
Inategemeana taarifa imekufikia muda gani.
Kwa sababu dakika chache bado walikuwa pale pale.
Kwa sababu taarifa ilivyokuja hii
Bado walikuwa pale pale.
yani wakati hii taarifa inatoka,
Hata uwanjani hajaondoka.
yani wakati Muya anafanya interview na Ulamaa Ngoda, hii barua mimi ndo nimeiona ina display kwenye mitandao ya kijamii.
Alwatan.
Pap, naona he, yani wakati huo na peruzi hivi naona barua ya Fountain Gate, mwalimu amefutwa kazi. Kwenye TV namuona Muya anafanya interview na Ngoda. Manake kwenye muktadha huo, hii barua haikuandaliwa jana. Hii barua ilikuwepo, ilishaandaliwa, imewekwa.
Hamna, lakini hiyo tarehe 29 Disemba
Kwa hiyo ilikuwa inatafutwa chanzo. Ndio kaka, template ipo tu.
Template ilikuwepo, template.
Yaani ni jina na tarehe.
ni jina.
Yaani template ni jina.
Yaani kwenye template ya barua anachoenda ukiedit ni mtu tu anawajibika.
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu of course kuna mazingira ya vitu vingi ambayo pengine yangeweza, mimi si waseme nyinyi, mimi pengine ningeweza kushawishika kwenye kile ambacho kimefanyika, lakini nimejiuliza maswali mengi sana baada ya kuona hii barua. Sio, unanielewa?
Yapi?
Fountain Gate kwenye ligi wanataka nini? Fountain Gate kwa alama walizovuna. Fountain Gate kwa kile ambacho wameshaki display. Unanielewa? Yaani kikubwa Fountain hapa walikuwa wanataka nini? Sio, unanielewa? Kwa sababu ukiangalia Fountain Gate wachezaji wengi
Kwa tafsiri ya haraka ni kwamba haukukubaliana na hayo mabadiliko na hichi kilichofanyika.
of course yani mimi kusema kweli, mimi binafsi yangu sikukubali, yani sina namna ya kuzuia, lakini sio kitu ambacho nimekifurahia, sio kitu ambacho nimekiunga mkono.
Wewe unaamini Fountain Gate kwenye ligi wanataka nini? Wewe unaamini kwenye ligi Fountain Gate wanataka nini?
Fountain Gate kwa mazingira ambayo waliyaishi msimu uliopita, msimu huu nafikiri walitakiwa kumaintain kubaki kwenye ligi kwanza. Unaelewa? Yaani wabaki kwenye ligi kwanza, alafu then hesabu za kutokea hapa waanze baada ya msimu huu kuwepo kwenye ligi, kwa sababu msimu uliopita Wamemaliza ligi kwenye misukosuko ya hali ya juu. Ni timu pekee ambayo ilimaliza na idadi ndogo ya wachezaji kwenye ligi. Si unanielewa? Wamemaliza ligi wakiwa na wachezaji 19 tu. Si unanielewa? Angalia ni nguvu ambayo kubwa waliitumia wakina Ngawina Ngawina kumaliza ligi, idadi ya wachezaji waliokuwepo na namna ambavyo wameanza na hii misukosuko. Na kilichonifanya nishawishike kwamba hii timu msimu huu inatakiwa ibaki kwenye